Katika hospitali yetu matumizi ya damu kwa kweli ni makubwa, ni makubwa kwa sababu hospitali zote ndogo ambazo zipo hapa za wilaya zote zinahitaji kupata damu kutoka kwetu hapa. Kwa hiyo na sisi tunatekana muda wote stoki yetu iwe ya kutosha. Kwa hiyo uhitaji wa damu kwetu ni mkubwa, kwa sababu kwa siku tunaweza tukatumia uniti hata 15 mpaka 20. Nikisema unit inamaanisha ile bagi moja ya damu tunaweza tukatumia 15 mpaka 20 kwa siku. Kitaalamu, dhana ya kusema kwamba ukisema kwamba umeanza kutoa damu alafu iwe ni mwendelezo, tunaweza tukasema ni mwendelezo katika swala zima la sadaka, manake ni ibada yako, lakini haina yani amri kwamba ni lazima kwamba ukishaanza kutoa tu mara moja basi yatakikana utoe mara kwa mara.
Eh. Eh.
Hapana. Utaratibu, mwanamke huwa anatoa kila baada ya miezi 4 na mwanaume anatoa kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo tunaamini kwamba damu kupungua ni tatizo na damu kuongezeka ni tatizo. Ndio watu wa afya tunavyoamini hivi. Kwa hiyo unapokuja hapa tunaangalia vile vipimo vya kawaida, lakini sio kwamba kwa sababu labda damu yako ni nyingi ndio tunaitoa. Tunaangalia vipimo, kwa mfano kama vile tutakuangalia wingi wako wa damu, je, unakidhi? Kama unakidhi, tutakupa maelekezo ya kutoa damu. Tutakupima na pressure kuangalia, je, pressure yako ipo vizuri katika pressure ya hali ya kawaida. Tutakuangalia pia uzito ambao usiopungua kilogramu 50. Tutakuangalia uzito. Kwa hiyo tutaangalia hivi vitu vya awali. Baada ya kuangalia tutaenda moja kwa moja kwenye zoezi zima la ukusanyaji la kuchangia. Ikitokea umeuziwa damu kwa njia yoyote, basi atakana utoe hizo taarifa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba damu haiuzwi. Hata ule mfuko wa damu umeandikwa ule wenyewe, ule ambao tunatunzia hiyo damu umeandikwa damu haiuzwi. Kwa hiyo damu haiuzwi na damu inatolewa bure, bora tu uhitaji wa mgonjwa uonekane kwamba huyu mgonjwa anahitaji damu basi. Hivi vipimo vinavyofanyika hapa tunasema ni vipimo vya awali, vipimo vya awali ambavyo bado havituridhishi sisi kusema kwamba damu tunaoichukua tuende tukamwekee mgonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima tukupime vipimo vya awali ambavyo kama hivyo nilivyoviorodhesha: pressure, uzito, je, wingi wako wa damu unatosha. Lakini baada ya hapo hivi vipimo vingine ambavyo nimevitaja, mfano kama homa ya ini A, B na C, kaswende, HIV, hivi vinaenda kupimwa kwenye mashine ambayo tunaamini kwamba zile mashine zina uwezo mkubwa wa kugundua tatizo hata kama mtu amepata maambukizi ya tatizo hilo labda siku 3, 4, 5 zilizopita, mashine zinaweza zikagundua. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kufanya vipimo hivyo kwenye mashine ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kugundua hayo matatizo ama hayo magonjwa ambayo tunatarajia kuyapata kwenye hizo damu. Kwa hiyo kabla ya damu kuwekewa mgonjwa lazima hivyo vipimo viende vikapimwe kwanza kupitia hizo mashine. Baadaye damu zikiwa ziko salama ndio tunaenda moja kwa moja kwenye zoezi. Akipewa chupa moja mgonjwa wake, ndugu atakana walipe chupa mbili. Huu ni utaratibu wa kihospitali, sio lazima, ni utaratibu wa kihospitali. Na huwa hatoi, tunasema anachangia. Manake kiutaratibu hatakikana mtu achangie kwa hiari yake. Rai yangu kubwa kwa wanajamii, kwa wananchi, kwa watu wote, yani ningeshauri watu wajiwekee utaratibu wa kuchangia damu kutokana na utaratibu uliokuwepo kwa mwanaume labda miezi 3 na mwanamke ni miezi 4.